Shukuru sana kwamba tunafanya hili zoezi muhimu sana la kuwajengea uwezo nyie wawezeshaji ili mkatoe mafunzo kwa vile vikundi vitakavyoanzishwa kwenye hizi kaya za walengwa, kwamba ni swala la msingi sana kuwasaidia hawa walengwa waelewe vizuri elimu hii ili watakapoanza kuwa na hivi vikundi vya si vya kukopeshana, kuweka na kukopa, basi tuwasaidie waweze kuwa na ile wanaita wazungu bondi, au yani kuwa na watu ambao wanaelewana na wanaweza kufanya kitu kimoja ambacho kitakuwa na manufaa. Mimi nategemea kwamba mtajifunza vizuri na huu ujuzi uwasaidie basi kuhakikisha mnasaidia wale wananchi wetu ambao wanatoka kwenye kaya ya maskini ili wajiwekee utaratibu wa kuweka na kukopa. Tukawasaidie watu wakapata uelewa wa haya mafunzo ya wajenge vizuri, kuhakikisha kwamba basi wakianza kufikiria kuwa na yale mawazo ya kukopa na kukopeshana, basi isije ikawa ni chanzo cha kuvunja tena mahusiano yao. Yaani iwasaidie sasa kuhakikisha kwamba huku kukopa na kukopeshana kunawasaidia kukua kiuchumi na kijamii, ambapo tumeshuhudia vikundi vingi vinavunjika. Yaani unakuta mle ndani watu wako 10, anatokea mmoja tu anawavuruga. Anaenda vizuri kweli, mnamuamini, ndio anapewa kabisa, yeye sijui anakuwa katibu au mtunza hazina, lakini yeye ndio anakuwa wa kwanza kuhakikisha kwamba zile ndoto za kikundi husika hazifikiwi. Kwa haya mafunzo ninategemea yatatusaidia kuhakikisha kwamba tutawawezesha vizuri hawa waheshimiwa. Kwa hiyo nitegemee kwamba katika halmashauri hizi mbili tutapata hivyo vikundi vya walengwa ambavyo vitakuwa ni mfano kwa mkoa wetu, lakini hata kwa taifa letu zima. Tusitegemee tukawa na vikundi ambavyo vitakuwa na migogoro alafu tunaitwa viongozi tena wanaitwa kama tulivyozoea mratibu, wanaitwa huku ili waje wasuluhishe huko, sijui hela zimefanya nini. Sasa waitwe kwamba kuna kikundi bora Bunda ambacho kinaweza kikawa ni cha mfano wa kuigwa kitaifa, kwamba kimefanya vizuri, na unakuwa proud of kwamba kwa kweli mimi kwenye kikundi hiki hata mimi nilikuwa mwezeshaji. Niwatakie kila heri katika mafunzo haya, lakini niwatakie heri zaidi katika kuhakikisha kwamba mafunzo mtakayokuwa mmeyapokea yakawasaidie kule walengwa waweze kupata hayo maarifa na ujuzi, na hivyo basi tutegemee lile lengo ambalo limewekwa na TASAF liweze kufikiwa, na hao walengwa sasa waweze kuwa na vikundi vya kukopa na kukopeshana ambavyo vitakuwa ni imara na ambavyo vitakuwa ni mfano katika halmashauri zetu hizi mbili, mkoa na taifa kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, nitamke rasmi kwamba mafunzo haya nimeyafungua.